Ya bonjour tout le monde, naitwa Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, motivateur, passionné de l'élevage et de l'agriculture. En même temps tunakuja kusema yote mu business. Sitaregea na sitachoka na kumotiver batu juu ya maendeleo ya kwetu ku Kongo, maendeleo ya kwetu mu zone ya Fizi, maendeleo ya kwetu Baraka. Niko sûr convaincu avec l'élevage, l'agriculture, tutachanger maisha ya kwetu, tutacréer maemploi, tutaongezea chakula, tutapunguza watu kutoka muma village kwenda muma ville. Juu ya nini? Parce qu'on a déjà créé des emplois ku niveau za kwetu na tutanaleta maendeleo pia. Ya naenda kujibia question ya mtu mwenye aliniandikia, aliniuliza kuko kufuga na kulima ataweza kuanzana na nini? En tout cas, c'était une bonne question na mpaka mimi nikasema wow. So inategemeana kufuga na kulima, kweli kote kuna pesa ukivikamata au sérieux, ukipata training wala mafunzo mzuri, sikatali kimoya, lakini nitapenda nikwambia avantage ya kufuga, kwanza kufuga na avantage ya kwanza kulima. Kwanza nitakuanzia na kufuga. Kufuga kweli, mimi nitaweza kukushauria, sitakusema jina lako juu nisije kutia jina lako mu médias sociaux, niko naenda kujiweka kama gisi uliuliza ile swali. Kufuga ni kuzuri juu ya nini? Kufuga kwanza, kuna lomba espace ndogo. Kufuga utapata matunda haraka sana. Kufuga ukipata matunda mzuri, kufuga kutegemeani na saison, lakini kufuga kuna challenge nyingi kweli, kama hiyo ya magonjwa, chakula, wateja. Unaona sasa chakula na magonjwa. Na kulima kwanza kuna lomba espace ya kabambi. Kulima inategemeana kwanza na hali ya hewa, unaenda na wakati. Kulima inategemeana kwanza upate kwanza mbegu, upate madawa ya kuweka kwenye nani ya kuua vidudu. Kulima ni kama vile game, utaweza kuwa kweli na wataalamu hata walipata mafunzo, lakini hali ya hewa ikisema bwana akuta kwa hali ya hewa nzuri, par exemple kukikuwa sécheresse, par exemple mwa hii saison, par exemple ulima mihindi hakuna mvua huko, utapata challenge kubwa sana. Lakini ufugaji inategemeana na mafunzo. Kweli mfugaji muko challenge, lakini challenge za mingi ziko na kuwa na ampleur ya kabambi kama wewe mwenye ile business au wafanyi wakazi wako hawana training ya mzuri. Na ndio maana niko naenda kuencourager batu kabla ya kuanza ufugaji, kabla ya kuanza sasa ufugaji, niko najifocaliser souvent sana, il faut mutu anaanza kwanza mafunzo, kwa sababu utaweza kuwa na franga, utaweza kuwa na eneo ya kabambi, utaweza kuwa na structure mzuri, lakini kama au kupata training au kupata mafunzo kuhusu kufuga, kweli hauwezi kuona umuhimu wa kufuga. Lakini kulima kwa batu utaweza kuangazia engineer, like engineer anakuja kufanya kazi yake, unamlipa, baadaye mnamalizana, ukishamlipa pesa zake, haitategemeana tena na production yako, eti ndio wewe utamlipa chake pale. Donc mimi kwa ushauri wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, nitaweza kuambia uanzane na kufuga kwanza. Juu kufuga, par exemple élevage ya kuku ndio kwanza ni tuko na promouvoir kwanza kwa mbele. Élevage ya kuku utaweza kuanza hata na kuku zako tano. C'est pourquoi chaque fois j'encourage batu, niko na encourager batu kufuga ailombi mpaka uanze na mamilio. Quelquefois kwa masomo utaweza kuanza na kuku zako tano, utaweza kuanza na kuku zako mbili, na kufuga kunaomba uvumilivu, kunaomba patience kabisa. Haiko kwa sababu niko mwanafunzi au mimi kazi ya ufugaji siwezi. Utaweza kuwa uko kunyumba par exemple kule, inategemea na milieu yenye iko hemo. Hata pale kunyumba tu unaweka kuku zako tano, unaweka kuku zako 10. Au fur et à mesure uko mvumilivu na unavifuatilia kwa uhakika, utakuwa hautakuwa na kosa bana franga za kununua syllabus, za kulipa minerval à partir ya kuku zako 10 tu. Unaona, isikui motif oh, mimi siwezi kuanza kazi ya kufuga juu nikingali mwanafunzi, oh, mimi siwezi kuanza kazi ya kufuga juu niko kwetu. Hapana, n'importe où, inategemea na formation ilipata. Mimi hata kuku étage utaweza kufuga, kwa sababu kenye napendea élevage de poulet wala élevage ya kuku, n'importe où, quelque soit uko naishi ku centième niveau, ukipata ile training watakuonyesha structure jinsi ya kujenga nyumba ya kuku kwa étage, jinsi ya kujenga nyumba ya kuku chini. Ndio naenda kuambia antoka tufuge juu tuongezee chakula, tucréer makazi na tupate pesa. Okay, merci.